Ndugu mgeni rasmi, ninatambua kuwa madhumuni ya kusanyiko hili ni uzinduzi wa baraza. Hata hivyo, kwa vile baraza hili ni chombo ambacho hakijawahi kuwepo katika taasisi hii, ni vema nitumie fursa hii kuelezea kwa ufupi msingi wa kuundwa kwa baraza la wafanyakazi ambalo ni kutokana na sera ya kuwashirikisha wafanyakazi katika uendeshaji na mamlaka kwa lengo la kuwa na uongozi wa pamoja katika kutekeleza kazi na majukumu ya mamlaka kwa ujumla. Aidha, dhana ya ushirikishwaji wa wafanyakazi inatambuliwa pia katika mikataba na maazimio mbalimbali ya Shirika la Kazi Duniani pamoja na sheria za kazi ambazo ofisi yangu inazisimamia. Ndugu mwenyekiti, ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa baraza la wafanyakazi linapaswa kuundwa mahali pa kazi panapoajiri wafanyakazi kuanzia 10 na kuendelea, nitumie fursa hii kupitia hafla hii kusisitiza waajiri wote nchini katika sekta ya umma kuunda mabaraza ya wafanyakazi na kukaa vikao kwa mujibu wa sheria katika idara zote zinazojitegemea, mamlaka, taasisi, wizara, majiji na sekretariati za mikoa, kwani kwa kufanya hivyo itakuwa ni utekelezaji wa utawala bora na kuboresha mahusiano mema sehemu za kazi. Ndugu mgeni rasmi, katika sekta binafsi, waajiri pia ninawasisitiza kutoa nafasi kwa wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi ili kuweka majukumu ya mashauriano na majadiliano ya pamoja kwa lengo la kuinua ufanisi, tija, mahusiano mema sehemu za kazi. Ni imani yangu kwamba katika kikao hiki wafanyakazi watapata fursa nzuri ya kukaa na management, kutoa maoni yao na kutoa ushauri wa changamoto mbalimbali zinazowakabili za kikazi ili kuzitafutia ufumbuzi. Ninaupongeza uongozi wa mamlaka kwa kuunda chombo hiki muhimu ambacho hakikuwepo kwa muda mrefu na ninawatakia utendaji mwema katika kutekeleza majukumu yenu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, jukumu langu asubuhi ya leo ni kukuomba wewe ndugu yetu uweze kuzungumza nasi na kutupa nasaha zako katika siku hii muhimu ambayo tunazindua Baraza la Wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na kufanya kikao cha kwanza baada ya uzinduzi huu unaotarajiwa kufanyika. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha wewe, kwa ruhusa yako ninaomba kusema machache katika hadhara hii. Kwanza, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi kwa kukubali ombi letu la kuja kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa baraza. Kukubali kwako kuja kujumuika nasi na kukubali kuzindua baraza letu hili ni ushuhuda tosha wa jinsi unavyothamini swala zima la usimamizi wa kodi hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, mahusiano mazuri ya watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ni sababu ya kuendelea kuwepo na kuimarika kwa mamlaka na kukua kwa makusanyo ambayo yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka na kuiwezesha serikali yetu kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Wastani wa makusanyo kwa mwezi katika mwaka wa kwanza wa kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mapato mwaka 1996 yalikuwa ni shilingi bilioni 42. Hivi sasa wastani wa makusanyo kwa mwezi ni shilingi trilioni 1.85 na kwa mwezi Disemba tulikusanya trilioni 2.5.
Tumejumuika kwa tukio la uzinduzi wa mkutano wa Baraza la Wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini nadhani muhimu zaidi tunazindua baraza jipya ambalo limeambiwa kwa mara ya kwanza limeteuliwa. Nadhani ni hatua muhimu, nafikiri tungejipongeza kwa hili. Na pengine nichukue hatua hii ya mwanzoni kabisa kuwashukuru Kamishna Mkuu ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi, uongozi wa mamlaka na wafanyakazi wote kwa heshima kubwa mlionipa ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu kwa ustawi wa taasisi Lakini by extension kwa ustawi wa taifa letu. Kama mnavyojua, sote tunategemea kazi mnayoifanya kutekeleza mipango yetu ya uchumi na ya huduma za kijamii. Kwa hivyo taasisi hii inapostawi, kwa vyovyote vile taifa linastawi. Ndugu mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa hatua mliochukua katika kuitikia wito wa kisheria wa kutekeleza ipasavyo tamko la hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tamko namba 1 la mwaka 1970 na sheria nyingine za kazi zinazohimiza kuwashirikisha wafanyakazi katika maamuzi mbalimbali kupitia mabaraza ya wafanyakazi. Pia nipende kunukuu maneno aliyosema Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipofanya mazungumzo na majadiliano ya kina na viongozi wa vyama vyote vya wafanyakazi nchini kwa nia ya kutafuta njia za kuboresha maslahi na ustawi wa wafanyakazi nchini. Mheshimiwa Rais alisema, na ninanukuu, "Wafanyakazi lazima washirikishwe kikamilifu katika uendeshaji wa taasisi wanazozifanyia kazi na hasa katika vikao vyote vya bajeti za wizara, idara na taasisi za umma ambako wameajiriwa." Mwisho wa kunukuu. Hii inasisitiza na kuonesha umuhimu wa mabaraza ya wafanyakazi katika maendeleo ya nchi yetu. Napenda kuwapongeza wote waliohusika katika maandalizi ya kikao hiki muhimu, na pia nipende kuwaasa na kuwa muendelee kudumisha utaratibu huu mzuri wa kuwa na mabaraza na kujadili mambo muhimu kwa maslahi mapana ya mamlaka na taifa letu kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, nimefahamishwa kwamba baraza linalozinduliwa hapa ni jipya, na hivyo ninawapongeza wajumbe wote mliochaguliwa. Ndugu mwenyekiti, ushirikishwaji wa watumishi kwenye mipango ya uendeshaji wa taasisi ni jukumu la kisheria. Kwa miaka yote serikali imekuwa ikisisitiza kujenga na kutekeleza utaratibu wa kushirikisha watumishi. Msisitizo huo unatokana na ukweli kwamba palipo na watumishi wengi pana mawazo mengi. Ushirikishwaji wa watumishi kwenye mipango ya uendeshaji wa taasisi unasaidia kupata mawazo mengi mapya yanayoweza kurahisisha uendeshaji wa mamlaka, na pia unatoa fursa ya kusikiliza kero, changamoto kwenye uendeshaji wa mamlaka na kushirikiana katika kutafutia ufumbuzi. Aidha, kwa kuwashirikisha watumishi ni dhahiri wanapata morali ya kushiriki kikamilifu kwenye utekelezaji wa majukumu na mipango ya taasisi ambayo wao wenyewe hushiriki kuiandaa. Kwa namna ya pekee niwapongeze kwa kutekeleza jukumu hilo kwa vitendo. Unaleta tija katika serikali. Ni wajibu basi wa baraza kutathmini ni jinsi gani mnaishauri serikali katika masuala yote ya kujiridhisha, ili kujiridhisha kuwa ushauri mnaoutoa unabeba maslahi mapana ya taifa na kuzingatia vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita ambavyo sote tunavifahamu vizuri. Kwa kuwa baraza hili ni chombo cha kupanga mipango muhimu, ni kuhakikisha basi kuwa kilichopangwa kimefanyika na pia kutathmini kimefanyika kwa kiwango gani. Wanasema what gets measured gets done. Kufanya tu bila kufanya tathmini na kuona unapata mafanikio kiasi gani, wakati mwingine unaweza usijue ni kwa kiasi gani unafanikiwa. Unapojipima, unapojitathmini, unajua pia ni jitihada gani inahitajika ili uweze kupiga hatua kubwa zaidi. Kwa hivyo ni muhimu kuweza kufanya tathmini ya yale majukumu ambayo tumekuwa tumejipangia kwa kipindi kilichopita ili kuona ni kwa namna gani tumeyatekeleza na kwa kiwango gani. Hii inatokana na ukweli kwamba Mamlaka ya Mapato ni nguzo muhimu katika kuendesha serikali. Na nikisema ni nguzo muhimu namaanisha ni nguzo muhimu kweli kweli. Ufanisi na utendaji wa serikali unategemea kwa kiasi kikubwa utendaji wenu. Hivyo ni vema mtambue kuwa mmepewa majukumu muhimu, mnabeba dhamana ya kuiwezesha serikali kuleta maendeleo katika nchi yetu. Napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwashukuru tena sana kwa kushiriki na kunisikiliza, Na niwahakikishie tena kuwa serikali yenu ni sikivu na itaendelea kufanya kazi changamoto zinazojitokeza katika utendaji wa shughuli zenu. Ndugu mwenyekiti, wajumbe wa baraza na wageni waalikwa, baada ya maelezo haya, sasa nachukua fursa hii kutamka kwamba Baraza Jipya la Wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania limezinduliwa rasmi na ninawatakia kila laheri katika kufanya mkutano wenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sasa anakwenda kukata utepe.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.